Manzoki inasemekana kwamba naye yupo njiani kuja kuweka wino pale Msimbazi. Hilo kwa upande wako wewe umelisikia sikia bwana Hassan Lete Mzungu?
Hilo tulisikia mpaka kwenye mkutano wetu alikuja. Mkutano wetu wanachama tuko kwenye ukumbi na alikuja Manzoki akatusalimia na akasema anaipenda Simba. Sisi Manzoki hatuna shida naye. Manzoki toka kipindi hicho Yanga washamtaka.
Nyinyi mnahitaji huduma yake.
Sisi tunahitaji huduma yake, naye alisha kwamba hawezi kuvaa jezi ya majoka nyoka. Sasa alishazungumza mwenyewe. Si Manzoki hata tueleo hii sisi wa kwetu au Adebayor hata tueleo hii wa kwetu, sababu wale wameshaonesha nia ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Hatutaki mchezaji anokuja kuisumbua Simba. Tunataka mchezaji awe aje acheze Simba mwenye moyo na Simba na kuitumikia Simba kwa moyo wake wote. Kwa hiyo wao wachezaji wawili Manzoki na Adebayor wala sina shaka nao.
Lakini majirani zenu wanasema Manzoki ni mchezaji wa kuja kwenye kampeni, yani ni mtu ambaye kama wanamuita campaign manager wa kampeni za wana Simba. Kwa hiyo inawezekana anakuja kwa sababu kuna kampeni hapa katikati zipo. Hilo lina ukweli kwamba Manzoki sio mchezaji wa kuja kusainiwa Simba, ila ni mchezaji wa kuja kwenye kampeni.
Kwani wao wakati wanafanya kampeni walileta mchezaji gani?
Nisikumbuke.
So walileta mchezaji wao.
Kitu kama hicho.
Yule mchezaji yuko wapi?
Hayuko Yanga.
Kwa hiyo wao yule kaja kucheza mziki. Wasizungumze zungumze kama kitu hawakijui. Manzoki alikuwa mchezaji wetu na Simba tulishaongea naye na alikubali kuja Tanzania. Bahati nzuri au mbaya akapata dili tuenda China, amekwenda China anacheza mpira na mkataba wake uko unaisha. Basi Mungu akijalia tutakuwa naye. Kama China watamuongeza mkataba, haya, lakini Manzoki ana uwezo wa kuja kucheza Simba na akatupa matokeo mazuri. Sababu kwanza ana mapenzi na Simba. Yaani hizi tunahitaji mchezaji aje kucheza Simba anajitoa kwa mapenzi yake. Hatutaki mchezaji aje anacheza Simba afu mawazo yake yako sehemu nyingine. Si hatuhitaji hicho kitu. Ndio maana tunasema hivi, sasa hivi sisi hatuangalii ustaa. Mchezaji ukitaka kuondoka ondoka. Kama unataka kutumikia Simba, tumikia Simba kwa moyo wako wote. Sisi tunataka mpira. Tena sisi tunashukuru sana kocha huyu kuja aje aimarishe nidhamu ndani ya Simba ya wachezaji ambao walikuwa wamevaa koti wanaficha sura zao.
Sawa, wamevaa koti wanaficha sura zao. Wanasema leo watu wanaocheza leo ni wahanga watupu, kwa maana Simba Sport Club pamoja na KMC. Upande wako wewe unajipa asilimia ngapi kwa huyo mtu ambaye unacheza naye? Kwa sababu wote majirani zenu walivyoninongoneza kwamba wote hao washawapiga 5-5, 5G 5G. Wewe sasa leo ni mkubwa ambaye unacheza na KMC, naye pia ni mkubwa. Wewe unajiona wapi kwa upande wa KMC, kama KMC naye alishapigwa 5 na mtani wako?
Basi majirani zetu wataona na sisi KMC tunampiga 5 hapa. Tena zinaweza zikazidi.
Kabisa.
Zinaweza kazidi ili tumuoneshe mjirani yetu kwamba sisi hamkutufungia kimpira, ametufungia Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Kagera Sugar pamoja na KMC, wewe unahisi nani yuko juu at least?
Kagera Sugar na KMC.
Ndio.
Yuko KMC yuko juu.
Sasa Kagera Sugar umemtia goli 2 na KMC unasema leo na anaweza kala zaidi ya 5. Nini umeona kwa KMC kidogo?
Kapigwa 5 na majirani zetu. Majirani zetu wametupiga 5. Sasa sisi tunataka tumuzilishie kwamba anaweza kala goli 5 na zikazidi.
Na unasema 5 sio za uwezo wao.
Sio za uwezo wao.
Zilikuwa za nini?
Za kimagumashi magumashi.
Za kimagumashi magumashi. Bwana Hassan Lete Mzungu, shukrani sana. Na leo lolote linaweza kutokea huku ndani, tunategemea ushindi.
Ushindi sio leo tu, yani timu yote ya ligi kuu inayokutana na Simba sasa hivi ni kichapo. Tunahitaji pointi 3 kila mechi. Hatutaki suluhu wala nini. Pamoja kuna kufungwa, kuna suluhu na kushinda. Sisi kila mechi kwa pira hili la Simba la Benchika, kila mtu atakula zake za kutosha na pointi 3 tutachukua.
Kundi lako la Mapinduzi Cup kuelekea Mapinduzi Cup sasa kule Zanzibar, unaona unalionaje?
Tunakwenda kuchukua kombe.
Mapinduzi Cup ni lazima.
Tunabeba kombe, hatumwachi mtu salama. Kama tulikopo Tanga tushabeba ngao ya hisani. Sababu unapoanza ligi ukishachukua ngao ya hisani tu ujue wewe vikombe unapurura. Ile ni baraka, ngao ya hisani ni baraka. Ukishabeba ngao ya hisani ujue wewe sasa makombe yanakuja kabatini. Sasa tumechukua ngao ya hisani, tunacheza ligi kuu leo, tunakwenda Zanzibar, tutarudi na kombe la Mapinduzi.
Kutokana na ubora uliokuwa nao, unamtamani mtani muda wote kuanzia sasa hivi?
Sisi hata kesho wakitaka mechi ya kirafiki tucheze nao. Wanatukimbia, hawataki.
Kabisa.
Hawatakubali. Hawaje mtu aweke mzigo kusema bwana milioni 50 hii au milioni 100 hii hapa Simba na Yanga mcheze mechi ya kirafiki. Hawakubali ng'oo kwa mziki ule wa Benchika.
Na wanajua walichokuwa wamekifanya mpaka wameshinda 5.
Wanajua, kwani fikiri hawajui?
Bwana huyu ni Hassan Lete Mzungu kutokea maeneo haya ya Chamazi Complex hapa ambapo leo wanacheza Simba Sport Club pamoja na KMC. Lolote linaweza kutokea baadaye. Kwa mujibu wa Sani amesema hakuna draw, hakuna kufungwa, ni Simba Sport Club ina score point tatu za muhimu. Heri Mpinga Shari kutoka Mashishu TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Asante.